Mtazamaji, tupo na Madebe Lidai, tupo naye hapa kwenye msiba, lakini brother Madebe, habari yako?
Safi safi.
Pole kwa msiba.
Ah, shapoa, pole ni yetu wote. Yeah.
Ni ambayo ya muondoka kwenye kipindi ambacho mna majonzi ya Pembe na anafuatia yeye kwa kipindi ambacho ni kifupi sana. Hii ina tafsiri gani kwa wasanii kuona wale magwiji wa sanaa wanaondoka?
Pengine Mungu anatukumbusha uwepo wake. Nafikiri ni Mungu anatukumbusha uwepo wake. Kwa hiyo kwenye msiba huu kuna mengi sana ya kujifunza, kwa sababu msiba ndio funzo pekee, ndio elimu pekee iliyokamilika. Kwa hiyo inawezekana Mungu sasa anatukumbusha uwepo wake katika dunia.
Mungu anatukumbusha uwepo wake, kwa maana ya kifo ni ibada.
Kifo ni ibada. Kwa hiyo yani kifo sio ibada kwa marehemu. Kifo ni ibada kwa sisi ambaye tuko duniani. Unajua kipindi hiki mara nyingi mwisho wa mwaka ndio inavyokuaga hivyo, kama sikosei. Mwisho wa mwaka wasanii wengi sana wanakufa. Pengine Mungu sasa anataka kutuambia kuna mengi sana ya kuwafundisha sasa watu kuhusiana na yeye. Yeah.
Kwa kumbukumbu zako, mwisho wa mwaka waga matokeo haya waga yanafululizana.
Asilimia kubwa ya wasanii wengi wamekufa mwisho wa mwaka. Jaribu kuangalia hiyo tathmini. Yaani hata ukirudi nyuma mpaka hapa tulipofikia, wasanii wengi waliokufa ni mwisho wa mwaka.
Nini una wasiwasi na mwisho wa mwaka?
Sina
Mungu ana majira na nyakati za kumchukua mtu.
hamna, yani unajua hata katika dunia mwisho wa mwaka ni kumbusho la, inawezekana kuna watu wengine ukitazama kama Wamwela, wa Makonde, Wachaga, mwisho wa mwaka wanarudi kwao. Tafsiri ya Wachaga ni kwamba inawezekana lolote likatokea, lakini akiwa kwao. Tafsiri za watu wengine kadhalika, kitu kama hiko. Kwa hiyo sio kwamba nahofia ukifika mwisho wa mwaka niwe na wasiwasi. Kifo kinatukumbusha kwamba Mungu yupo muda wote. Kwa hiyo kikubwa tu wasanii kwa sasa hivi kipindi tunafanya kazi zetu tukumbuke na ibada inshallah.
Kama mwisho wa mwaka umenitisha kidogo. Kwa hiyo nikasema hata Madebe naye ataondoka mwisho wa mwaka.
Ni kazi ya Mungu kwa sababu kwa Mungu hakuna mjadala. Yaani Mungu akisema kufa, sidhani kama kuna mjadala mwingine tena zidi ya kifo. Umeelewa sijui. Kwa hiyo mwisho wa mwaka, yani nimekupa tu tathmini, sio kwamba labda mimi nitakufa mwisho wa mwaka. Inawezekana nikafa katikati ya mwaka, inawezekana mwanzo wa mwaka, ila nimekupa tathmini ya wasanii wengi sana kufa mwisho wa mwaka. Unajua mwisho wa mwaka kunakuwa na ajali, kunakuwa na nini, yani mwisho wa mwaka pale ndio wengi wanakufa. Kwa hiyo nimebeba ile tathmini, nimeamua niwakumbushe Watanzania. Yani kwa sababu yeyote anaweza kufa mwisho wa mwaka. Ila leo nina uhakika kuna vifo vingi sana vimetokea, ila amekufa mtu maarufu.
Kimesikika hiki.
Ndio maana kimesikika sana, nyinyi mmefika hapa.
Nafikiri ukiona mzee Jengua, mzee Pembe, ukiona Madam Grace Mapunda anaondoka, hii inakwambia, inakupa kiashirio kina mzee Majuto nao alishaondoka, inakwambia kwamba tasnia sasa mnakabidhiwa nyinyi muendeleze.
Na ni kweli, na mimi niseme tuna jukumu kubwa sana sasa hivi la kuelimisha jamii. Na kikubwa ni kuwakumbusha jamii kuhusu Mungu. Unajua hapa katikati naweza kusema kwamba wasanii wengi walijisahau, wengi sana wanaigiza vituko. Yaani tumezama sana kwenye kufurahishana, tunasahau kama tupo kwenye ulimwengu. Kwa hiyo pia nitumie kama eneo la kusema kwamba tuache sasa vituko, tuwakumbushe watu kuhusu Mungu, tutoe elimu stahiki ili kuepuka masuala kama ya unyanyasaji, vifo vya kuvidhamiria. Kwa hiyo mimi niseme tu vifo hivi tukumbushe sasa kuwajibika barabara tukiwa kama wasanii. Kwa hiyo mimi pia kama CEO wa Mali Media nasema na mimi nitawajibika kwa eneo langu kuwakumbusha watu kwamba kuna kifo, kuna Mungu, kuna wewe, serikali na dini. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha hapa katika mazishi.
Vipi mwitikio? Sisi kidogo tuko nje ya tasnia, kwa maana ya si watu wa media, of course tuko nje, nyinyi ndio mko ndani ya tasnia. Sisi tunakutana nyinyi kwenye matukio tu. Watu wanasemaga sana kwenye misiba kwamba upendo, tupendane, tupendane. Je, kwa wewe kwa wewe ambao uko ndani jikoni, upendo huo upo ama upendo upo kwenye majukwaa?
Yaani kila kitu kina ufafanuzi. Unajua hata upendo naye una ufafanuzi. Yaani kuna mtu yuko jela pale lakini anapendwa na askari magereza kubaki jela. Nayo ni upendo na utafasiri. Lakini uko katika sehemu ambayo unaadhibiwa. Kwa hiyo upendo una namna tofauti. Mimi naweza kusema kwamba upendo upo. Kikubwa ni kufanya jukumu lako lokabidhiwa na Mungu kwenye ulimwengu. Ndio jukumu kubwa. Lakini ukisema upendo tu bila kufanya kazi haiwezekani. Kwa hiyo mimi niseme tu upendo upo, lakini watu wajikabidhi sasa kwa Mungu, wale wenye akili timamu. Kwa hiyo upendo upo ndani, bado tunapenda.
Upendo ndani upo.
Na ndio maana unatuona hapa tumewajibika. Simuona katika eneo letu la kuigiza karibuni wote tupo kama sio yani 70% wote. Na inawezekana kutokana na umbali waliopo, wengine wako nje ya nchi, wengine tutawaona kesho, wengine kwa sababu ya majukumu tofauti, lakini wote tumeguswa na wote tutawajibika katika msiba wa Grace Paul Mapunda.
Wewe mpaka kufikia hivi sasa Madebe, una kitu gani ambacho unafikiri bado hujafanya kwenye tasnia?
Mimi bwana kwa sasa naendeleza. Yani hakuna ambacho sijafanya kwa sababu imefika hatua kama ilikuwa kama daktari, mimi ni daktari, umeelewa sijui, yani daktari mzalishaji, maanake nimezalisha wasanii, nimepitia changamoto nyingi, nimetengeneza career za watu ambao mwisho wa siku na wao wanaweza kutengeneza watu. Unajua unavyomtengeneza mtu mawili, yeye akatengeneze watu au yeye akuatake wewe kwa ajili ya watu. Kwa hiyo mimi hakuna ambacho sijakifanya kwenye tasnia. Kikubwa ninachokifanya ni maboresho tu sasa hivi. Ndio maana hata ukitazama sinema zangu za sasa hivi zina utofauti mkubwa, kwa sababu nilikuwa kimya katika kujifunza. Hakuna ambacho sijakifanya.
Nani ambao unatamani ufanye naye filamu
Kwa Tanzania
kwa Tanzania?
natamani kufanya na watu wa serious. Unajua sasa hivi wengi nimekwambia ni wacheza vituko. Ni wafanya vituko tu. Yani wanatoka katika uchekeshaji, wengi ni wachokeshaji. Yaani wanafanya kitu cha kukuchosha. Yani unajua unaweza ukamtengeneza mtu akawa serious afa akamfanya vituko. Kwa hiyo vituko ni biashara kuliko umakini wa kazi. Kwa hiyo watu waache kuwa wachokeshaji. Tuje sasa tufanye kazi ya uigizaji, tumekosa watu wa serious. Kwa hiyo ukiniambia ni nani natamani kufanya naye, naweza kukwambia natamani kufanya na watu ambao labda walikuwa mwanzo katika serious, ila sasa hivi wanatamani kupata nafasi. Kwa hiyo natamani sana kufanya na upcoming ili nifanye vitu vikubwa zaidi. Yupo, lazima awepo, si msiba huu bwana. Yupo, hujamtafuta tu.
Hatujamuona.
Yupo, mtafute.
Sikia anaingia hapa, tuna taarifa naye. Maana wewe pia tulikuona ulivyoingia.
Yupo sasa, hujamtafuta tu vizuri.
Kaka upande gani tumfuate? Au mkufika pale njiani mkaachana?
Si huko wapo, nadhani katika wanawake huko wapo.
Ameingia ndani?
Sasa sijajua sasa, lakini yupo.
Ah, yupo.
Yupo. Yupo.
Kwa nini kwenye matukio kama haya familia kwa maana ya watoto hamjagi nao?
Au ni msiba. Kwa umeona kuna watoto hapa. Watoto wana wakati wao. Huu ni msiba.
Mtoto haimaanishi kwamba
Sasa wako shule, wako bodi. Wako bodi. Lakini msiba unapotokea hivi, unajua msiba huu sisi ni wawakilishi, tunazika nchi nzima. Sisi ni wawakilishi. Kwa hiyo walikopo boarding, walikopo wapi, tunawakilisha na wao wanaona kupitia media zenu hizi.
kwani Madebe wewe unapenda siku moja mwanao aingie kwenye tasnia ya filamu au tasnia yoyote? Naona je, upendi ku expose kwenye mitandao watu waweze kuona, wawe famous, watengeneze brand na wao wauze kibiashara?
Ndio maana nimesema hata katika uigizaji tuna matabaka. Mimi nimechagua kuwa serious. Kuna watu wachekeshaji, kuna watu wachokeshaji. Sasa huwezi kumwambia mchokeshaji aje kuwa serious, haiwezekani kwa sababu watu watakuwa wamedampo hivyo. Sasa mimi ukiniambia kwamba mwanangu atakuwa nani, siwezi kuijua hiyo taifa la mbele atakavyokuwa. Kikubwa ni mimi nimejipangaje katika uzee wangu. Hilo ndio jukumu la msingi sana ambalo vijana wanalisahau. Mtoto namna utakavyomlea ndivyo atakavyokuwa. Inawezekana mimi nasononeka sana namna ya wanavyokuwa wanangu, lakini mwenye nguvu ya kulea mtoto kwanza ni